Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena leo tukiwa na ndugu yetu hapa ambaye amekuja kututembelea mashallah studio hapa kama kaida yetu ambako tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwa viongozi wa dini. Nimwombe ndugu yangu hapa aweze kujitambulisha majina yake matatu. Baada ya hapo tutasema kinachojiri. Karibu sana Alhabibi. Najisikia sana kwamba usio na mashakili, mambo yote yako hadhiri na mambo yote yanakwenda mubashara mashallah. Karibu sana, jitambulishe majina yako matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdul Rahim Hamadi Omari.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, kama tulivyomsikia hapa ni Fadhilatu Sheikh Alhabibi Ustadhi Abdul Rahim Hamadi mashallah. Kama tulivyomsikia hapa yeye atatupa mawili matatu leo katika Babu Salam ili wapenzi watazamaji waweze kufaidika na ujio wako katika studio yetu. Karibu sana.
Amma baad, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kubwa zaidi nihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyote watizamaji kushikamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala qaulan wa fi'lan, ibada ya kimaneno lakini na ibada pia za vitendo kama ilivyokuwa ni maarufu. Na nichukue fursa hii kushukuru uongozi husika kuweza kuipata fursa hii. Kikubwa zaidi mimi nafikiri tushikamane na maneno ya kiongozi wetu Imamu Shafi'i pale aliposema, fajtahid hatta la yaraka maulaka haithu nahaka, fajtahid hatta la yafqiduka maulaka haithu amaraka. Allah alipotuumba alituneemesha neema ya akili. Kupitia neema hii ya akili, basi kila mmoja afanye jitihada Mola wake asimuone pale alipopakataza ambapo ni pabaya. Lakini kwa kupitia neema hii ya akili tufanyeni jitihada umma wa Kiislamu tusikosekane mahala ambapo Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwemo mahala hapo, ikiwa ni ile atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Twaa za Allah zote tuzifanye, lakini makatazo ya Allah yote tuyaache kwa kupitia akili zetu tulizo nazo.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, huyo ni Ustadhi Abdul Rahim Ibn Hamad mashallah, hapa akitueleza umuhimu wa akili, namna ya kuzitumia. Na hapa tumesikia ambako mahala pazuri pa kuitumia akili yako ni mahala ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamuru ufanye, na mahala ambako pa kuitumia akili yako ni kuachana na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Na hapa Sheikh Abdul Rahim umetuzungumzia ni moja katika faida hii ya kuitumia akili. Wengi katika sisi ambao tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua kabisa Mwenyezi Mungu amemwamrisha aswali. Hapa tuko katika kipande kidogo cha kuitumia fadhila hii na baraka hii ya ibada, ambako akili sasa ndio inakwenda moja kwa moja. Mungu ametuamuru tufanye ibada kwa mujibu wa dini yetu, lakini anatokea mtu anasema bwana, mambo ya swala haya, mambo ya ibada kama swala hii, mimi kijana saa hizi nitaswali swali vipi ikiwa bwana sijapata tiketi ya kwenda akhera, maana yake sijafikia uzeeni. Unawashauri nini na unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Babu Salam?
Uislamu wetu una majengo ama una nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah. Nguzo ya kwanza ni mtu kumwamini Allah na kumwamini Bwana Mtume Muhammad wa iqami salah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nguzo ya pili inayofuatia ni mtu kusimamisha sala tano. Umuhimu wa sala tano, pale mtu anapokuwa hana sala tano, tunaweza kusema kwa ufupi ni kama vile hana Uislamu, hana dini. Kwa sababu dini ya mtu, Uislamu wa mtu hutambuliwa kwa vitu vitano. Kitu cha kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah.
Kitu cha pili ni iqami sala. Kwa hiyo nafikiri kwa wazazi na jamii na viongozi ni vizuri watu tukapambana kuwajenga umma watambue umuhimu wa swala tano. Ukitaka wewe uwe ni Muislamu safi, basi pambana na ibada ya sala tano. Lakini ikiwa pia utapenda wewe usiwe ni Muislamu safi, acha sala tano. Na miongoni mwa hasara kubwa siku hiyo ya Kiyama utakwenda kufufuliwa katika kundi la Haman na Firaun. Angalia hata ndugu yetu huyu Iblis alaihi laana, miongoni mwa vitu ambavyo vilimtoa kwenye rehema yake ni kukengeuka na kuacha yale maamrisho na mafundisho ya Allah, yakiwemo pale alipoambiwa asujudie Nabiullahi Adam alayhi salam. Kwa maana kwamba sijida ile si sala tano, lakini ni twaa, ni moja katika vitu ambavyo ni twaa ambayo iko katika mafungu ya sala. Kwa hiyo sala ni jambo muhimu, kila mtu aweze kupambana na sala, na viongozi na wasimamizi tuwasimamie familia zetu kudumu na sala tano.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, hapa tukimsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Abdurrahim Ibn Hamadi hapa akituelezea umuhimu wa namna ambavyo mtu anatakiwa kuutunza Uislamu wake. Uislamu uliokuwa bora ni yule ambaye anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tukasisitizwa ndugu zangu namna ambavyo ibada ya swala tano inatakiwa ianze katika majumba. Muhimu ni hapo. Alhabibi, nirudi kwako. Kama ulivyotuelezea ubora wake na fadhila zake katika ibada ya swala tano, lakini kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba mtu kumrejea Mola wake ni pindi pale anapokuwa ana dhiki imemshika, pale ndo anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini watu wenye fikra kama hizi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumjue tukiwa na raha, na yeye atatujua siku tukiwa tuna shida. Kwa hiyo vizuri mtu ni kupambana kumjua Mola wake akiwa ana raha. Rahisi ile siku akipatwa na shida, akimlilia Mola wake, akimuhitaji Mola wake kumtatulia shida yake ile, Allah ataitatua kwa urahisi sana. Kwa hiyo ni vibaya wewe ukawa ukiwa kwenye uzima wako, kwenye raha zako, una mali, humtambui Allah, alafu siku ile sasa Allah anaondoa zile neema zake alizokupa, ndio unamlilia Allah. Rejea hata kwenye umauti. Kuna wengi sana ambao wanaondolewa roho zao. Wakati wanaondolewa roho zao wanatamani kwa Allah na wanamwambia Allah, Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Wanatamani Allah na kumwomba Allah, turudishie uzima, tuweze kwenda kupambana kukuabudu, tuweze kwenda kupambana kukuamini, kukutumikia, kukujua. Lakini Allah anasema wallahu la yuakhira nafsan idha jaa ajaluha. Hiyo inaashiria kwamba vizuri mtu amtambue Mola wake akiwa ana raha, siku akipata shida basi akimlilia Mola wake na Mola wake anaweza kumtambua zaidi sana.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, hapa tukimsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Abdurrahim Ibn Hamadi mashallah, akitusisitiza muhimu kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na afya njema, tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na riziki zetu, tusimtambue Mwenyezi Mungu wakati tukiwa tumeshikwa na maswaibu yametushika, ndio tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo tunapopata ilmu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kila nyanja. Wakati wa raha Mwenyezi Mungu yupo, na wakati wa dhiki na shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na hapa Ustadh Abdurrahim, tumepata elimu kubwa kutoka kwako. Tumalizie kipindi chetu. Unawaambia nini watazamaji wa Babu Salam kutokana na haya ambayo umeyazungumza?
Ujumbe wangu, tushikamane na hadithi al-Qudus, arifuni kabla an ta'buduni, kaifa ta'buduni walam ta'rifuni. Watu wapambane sana kumsoma Mungu na kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na watu wapambane sana kujua Uislamu wao na dini yao, wapambane kuzijua nafasi zao, ndipo watakapoweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Tulikuwa naye hapa Ustadhi Abdurrahim Bin Hamadi mashallah akitueleza mambo muhimu sana. Naamini kama unavyotufuatilia vyema zaidi kupata taaluma nzuri hapa na umejifunza mambo mengi muhimu ambayo yamezungumzwa, ndugu zangu, tukiyatumia vizuri na tuishi nayo katika maisha yetu ili tuweze kupata salama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdul Rahim, unajisikiaje kwanza kuitembelea Babu Salam Online TV?
Nimejisikia raha sana kwa sababu ni maendeleo.
Naam.
Na maendeleo haya tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayakuze, ayalinde, ayatilie baraka na watu wajifunze kupitia maendeleo kama haya. Kukiwa kuna vitu vya kimaendeleo basi watu wapush, wavipige tafu, maendeleo haya yaweze kukua na kuendelea zaidi na zaidi.
Mashallah. Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati katika kipindi chetu hichi. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ili uweze kujifunza mambo mengi yanayopatikana katika chaneli yetu ya Babu Salami Online TV. Ulikuwa nami Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.